Katika pitapita zangu nimekutana na moja kati ya wadada ambao ni mashuhuri hapa visiwani Zanzibar, ni wafuatiliaji wakubwa wa mpira wa miguu na michezo mingine tofauti hapa visiwani Zanzibar. Ni mwanadada anaitwa Chubela 6 mwenyewe anajiita. Tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo wa jana wa fainali kati ya Mlandege na Simba Sports Club, wapi walikuwa Masimba na wapi walifanikiwa Mlandege. Lakini pia tutazungumza soka la Zanzibar kwa ujumla, wapi tunaliona vijana wengi wametoka kwenda Tanzania bara kucheza soka la Zanzibar, matarajio yao ni yapi na kipi wakifanye ili waweze kufanikiwa. Karibu sana Chubela.
Shukrani sana.
Kipi ambacho kiliwafanya Mlandege kuweza kuondoka na ubingwa?
Kilichokufanya Mlandege waondoke na ubingwa, naweza nikasema ubora wa wachezaji umeibeba Mlandege Football Club kwa mabingwa wa Mapinduzi Cup 2024, lakini huu ni ubingwa wa pili mfululizo. Ubingwa wa kwanza umepatikana 2023, na hii ni kwa sababu ukiangalia Mlandege historia pia imembeba, sio mashindano tu ya Mapinduzi Cup, lakini hata yale mashindano ya kombe la Muungano kwa miaka ya nyuma. Ukiangalia miaka ya nyuma, wabobezi wanalijua hili. Historia inasema kuwa katika makombe ya nyuma, kila mechi ambayo anakutana Mlandege na Simba, Simba alikuwa mara nyingi analiwa na Mlandege. Kwa hiyo historia imembeba Mlandege. Miaka nyuma tulikuwa tukiangalia mpira, Mlandege anakuwa lazima apate matokeo dhidi ya Simba. Kwa hiyo Mlandege amekuwa kama mtemi kwa Simba. Kwa hiyo hata ambayo Mlandege hii ya miaka hii ya sasa hivi ambayo imeanza hivi karibuni, ambayo imeanza daraja la pili ikaja kanda mpaka ikafika Premier, Simba akikutana na Mlandege kwenye mechi za Mapinduzi, kawaida mechi yao inakuwa ngumu. Mara ya mwisho Mlandege alikutana na Simba, kama sikosei, mechi ilikuwa bila bila Mapinduzi Cup mwaka jana. Lakini hata Mapinduzi Cup ilokwisha ya 2022 Mlandege alikutana na Simba. Nakumbuka Mlandege aliwin goal, Simba aliwin goli moja, lakini goli ambalo manake Simba alichezewa mpira mkubwa na timu ya Mlandege. Kwa Mlandege na Simba wana historia yao kwenye football, lakini mara nyingi alikuwa Mlandege anapata ushindi dhidi ya Simba. Kwa hiyo historia imembeba Mlandege. Lakini kama haitoshi, mimi naweza nikasema kuwa Simba ni timu kubwa, Ni timu kubwa Afrika, iko nafasi ya 7, ni timu ambayo inacheza mashindano makubwa na ina wachezaji wakubwa wa sajili ambazo za pesa chungu mzima. Lakini unakuta naweza nikasema kwa upungufu wa baadhi ya wachezaji ndani ya klabu ya Simba umesababisha pia Simba kukosekana kwa ushindi. Kwa sababu nilivyoangalia ile game nimeona finishing za Simba zilikuwa si nzuri kwa upande wa jana. Lakini this is football. Huenda jana watu wa kumalizia inawezekana kuwa haikuwa upande wao ile bahati, na hasa hasa kukosekana kwa nyota wao Kibu Dennis, wenyewe wanaita mkandaji, ingawa jana wamekandwa na akandwa nao wa Mlandege Football Club.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia jana Kibu Dennis hayupo na baadhi ya wachezaji hawapo, kwa hiyo finishing Simba ilikuwa mbovu. Lakini kwenye upande wa ulinzi naiona upande wa Mohamed Hussein nimemwona ule Israel Mwenda, naona anafanya vizuri kabisa kiasi kwamba simvunjii heshima kapteni Mohamed Hussein wala simtoi thamani yake na namheshimu sana, lakini naona Israel Mwenda tayari anakava ile nafasi kiasi kwamba hata kama Mohamed Hussein akiwa kwenye majukumu mengine ya timu ya taifa au akiwa katika majukumu mengine au kama atapata injury, inshallah Mungu amnusuru, manake Simba hawana cha kupoteza katika upande ule. Kwa hiyo kukosekana kwa Kibu Dennis pia kumesababisha upande wa Simba finishing zisiwe nzuri. Lakini hata hivyo jana sijamuona Somba Somba Onana kwenye ubora wake ambao ule ameonyesha katika zile mechi mbili nyuma za kimataifa. Jana nimemuona Onana yule ambalo kwa anaanza mwanzo hakuwa katika ubora ule ambao sisi tulitegemea kwa tayari gari limewaka.
Tukiachana na Simba kupoteza labda wachezaji wake muhimu ambao hawakuwepo katika kikosi cha jana, Mlandege ama soka la Zanzibar kupitia hii ambayo wameifanya Mlandege katika mashindano mawili mfululizo na kubeba kombe, wapi tunaliona soka la Zanzibar?
Siwezi kusema soka la Zanzibar limekuwa, siwezi kusema hivyo. Ni washabiki ambao watasema hivyo vitu, lakini kwa upande wangu, kwa sababu career yangu ni kubwa kwenye football, siwezi kusema soka la Zanzibar limekuwa, ila soka la Zanzibar naweza kusema kuwa limepiga hatua na sio kukua. Ili likue, manake tunahitaji Wabobezi katika masuala ya uongozi. Siwavunjii heshima viongozi wangu wa shirikisho, ni viongozi ambao wanajitahidi kadri ya uwezo wao, lakini kuna mapungufu yapo ambayo wanahitaji watu zaidi ambao wakulikuza soka la Zanzibar. Lakini kama haitoshi, soka la Zanzibar pia linahitaji wafadhili zaidi na zaidi. Ingawa sasa hivi ndio maana nikasema tumepiga hatua, tulipotoka sio hapa. Tunaye mfadhili PBZ anafadhili Premier League, lakini kama haitoshi tunao wafadhili wadogo wadogo ambao wanatoa nyota wa mchezo na baadhi ya matukio mengine. Kwa hiyo limepiga hatua. Lakini kwa upande wa vilabu pia nasema imepatikana afadhali, kwa sababu bado vilabu havina bajeti ya kutosha kuweza kuhimili wachezaji wake katika masuala mazima ya huduma. Ukiachana na fedha za usajili ziko chini, lakini mishahara pia inakuwa iko chini, lakini na posho pia hakuna posho za uhakika. Sometimes mpaka inatokezea kwa kuna ule upinzani, labda tuseme Mlandege Kundemba au labda sijui pengine KVZ KMK, unakuta timu kama hizo zina upinzani mkubwa, mabosi juu wanazitaka, ndio huenda wakawa wanatia ari kwa kutoa zile posho. Lakini sasa hii pia inajenga ari kwa baadhi ya timu moja moja, sio kwa timu zote ndani ya ligi. Lakini wachezaji siku zote mimi ninaopata kuzungumza nao, nazungumza nao na wanafuata kile ambacho nawaambia, na wengine sijazungumza nao lakini akili zao wanajiongeza. Wachezaji sasa hivi wanacheza mpira kwa maslahi yao na si maslahi ya football ya Zanzibar, kwa maslahi yao, kwa sababu ni mtanuia radhi, lakini naweza nikasema kuwa Zanzibar kwa sasa hivi hatuna ile football ambayo ya kusema tunatengeneza kitu zaidi ya kucheza mpira wetu wenyewe na hivyo, na kwa sababu hatuna wanachama ambao wa CAF, tunategemea kucheza zaidi na zaidi mashindano makubwa makubwa kwenye nchi kama nchi husika. Ila wachezaji wanacheza mpira kwa maslahi yao, kwa sababu Zanzibar imekuwa akademi. Mimi naweza nikasema Zanzibar ni akademi sasa ya wachezaji wa mpira, yani Simba, Yanga, Azam, KMC na wengineo wanategemea kutupa huku jicho lao la tatu kuchukua watoto wetu ili wakapate soka ambalo lina maslahi zaidi. Na kwa sababu usajili wetu pia umekuwa ni wa gharama za chini, tofauti na kama klabu hizo kubwa kubwa za bara wakichukua wachezaji kutoka nje ya nchi kama Kenya, Rwanda, Burundi na kwengineko. Kwa hiyo wengi wanakuja huku kwa sababu kwanza tuna vipaji. Mimi naweza kusema football made in Zanzibar baada ya Brazil, manake ni Zanzibar. Kwa hiyo kwanza tuna vipaji, lakini kama haitoshi usajili pia umekuwa wa chini, na ndio maana wanakuja kuchukua huku watoto wetu. Ukiangalia leo asubuhi Abdallah Saidi ambaye beki mbili wa Mlandege Tilanso, mtoto wangu mwenyewe nimelea si chini ya miaka 10, miaka 4 ndani ya football, amesajiliwa na KMC tayari. Lakini palikuwa pana vita hapa za vilabu si chini ya vitatu, ila KMC ameamua kuwa mshindi yeye. Ukiangalia hata mwaka jana sisi tumetoa watoto takribani hata 9 Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Ukiangalia sasa hivi kuna yule Karabaka amechukuliwa juzi Simba. Mwaka jana ametoka Mohamed Musa amechukuliwa Simba tena. Lakini kama haitoshi kuna mtoto Sheikhan amechukuliwa juzi, ameonekana kwenye ile timu ya under 18 kama sikosei. Amechukuliwa juzi na Yanga na tayari amechezeshwa kikosi B, amechezeshwa Yanga vijana, lakini amewin goli ambalo tena lilikuwa goli bora tu, na hata mechi za juzi tumeona the way vile ya uchezaji wake. Karabaka naye mpaka sasa hivi mechi alizopoa za Mapinduzi Cup amefanya vizuri. Hizi zote ni talent ambazo zimetoka ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar sasa hivi imekuwa ni kama akademi. Vilabu vya bara vinakuja hapa kuchagua nani tumchukue tumlete kwetu. Kwa hiyo kwa njia hii manake hatuwezi kukuza soka kwa sababu wachezaji wanategemea kwengine wakapate maslahi, sisi maslahi yetu yamekuwa madogo. Lakini ili changamoto hizi ziongezeke, zisiwepo, manake vilabu vinatakiwa viwe na wadhamini wao. Vilabu viwe na wadhamini wao wenyewe, wasisubiri tu ile pesa ambayo inatoka PBZ ya udhamini kufanyia kila kitu, kwa sababu hata fedha yenyewe manake kama nilivyozungumza huenda ikawa haitoshelezi, lakini ikawa inasaidia. Lakini ukipata fedha ambayo imetoka kwa mdhamini mkuu wa football, halafu ukapata na fedha kutoka kwa mdhamini wako mwenyewe, na kama haitoshi ukawatengeneza mashabiki zako kuwa wanachama. Manake timu kama Mlandege ina mashabiki kibao, lakini haina wanachama. Na naamini na vilabu vingine vinavyo mashabiki lakini havina wanachama. Kwa hiyo na wale mashabiki wakitengenezwa kuwa wanachama, wakawa wanachangia zile kadi, zinatoka t-shirt za timu ama jezi za timu, wale mashabiki wanaingia, wananunua. Manake itakuwa timu imeongeza mapato pia kupitia mashabiki zake. Kwa hiyo tutengeneze mapato kwenye mashabiki, tutengeneze mapato yanayoingia kutoka kwa mdhamini mkuu, lakini kama haitoshi mapato yanayoingia kwa mdhamini wa klabu, hapa ndo tutakuza soka letu.
Wachezaji wanasajiliwa kutoka visiwani Zanzibar, wanasajiliwa kwenda vilabu vya Tanzania bara, lakini ukiangalia Wengi wao wanakosa nafasi ya kucheza, lakini mwisho wa siku wanarejea. Kipi unawashauri wachezaji hao? Tukiangalia kama Karabaka tayari ashapata nafasi, lakini hatutegemei kwamba 100% ataenda kuingia kwenye kikosi ama Shekhani.
Mimi sitaki nivikosee vilabu vya bara kwa sababu tutazungumza vitu ambavyo wao hujawasikia, unasikia tu wachezaji wa kwetu. Unakuta kuna wachezaji kama mwaka juzi kama sijakosea walisajiliwa hapa kina Bwamzu, alisajiliwa yule Abu Kahil fullback ya Mlandege alisajiliwa pia, lakini kama haitoshi baada ya 1 year wamerudi, na wengine hawakumaliza ule mwaka mmoja wamerudi, na mikataba yao haikuwa hivyo. Lakini kwa sababu wengine ukiwauliza wanakuambia mazingira, wanakutana na changamoto labda za maslahi yao binafsi, kwa wanashindwa kukaa maeneo. Lakini mimi naweza nikasema pia wachezaji wetu wamezoea nyumbani. Mimi naweza nikasema hivyo, baadhi ya wachezaji wamezoea nyumbani. Football ya bara manake ni football ambayo ni kazi halisi kwenye mpira, ni ajira. Nyumbani kwetu wanacheza mpira just mimi naenda kwenye timu yangu nafanya mazoezi asubuhi, mchana naenda kufanya pirika zangu, narudi nyumbani nalala, hivyo ndo walivyozoea. Kwa hiyo wakiingia kwenye ile kazi mazingira yao yanakuwa magumu kiasi kwamba wanashindwa kuhimili, ndio maana wanarudi. Lakini ukiachana na changamoto ambazo za kifedha zinazowakuta kama wanaongea wao wenyewe, huenda na hiyo pia ikawa imechangia. Lakini kama haitoshi, wachezaji wetu pia baadhi wakifika bara wanakuwa, naweza nikasema wanalewa na ule mji. Unajua bongo ni bongo, Kwa wanalewa na ule mji, wanachanganya vitu vingi ndani ya ule mji kiasi kwamba mpaka wanafikia kufel kwenye vilabu vyao ambavyo wao wametegemewa kupata nafasi na kucheza. Unakuta mchezaji anatoka hapa vizuri, lakini anafika bongo analewa na Dar es Salaam mjini, anaingia kwenye masuala mengine. Lakini kama haitoshi, wachezaji pia wamekuwa wanazongwa sana na kutongozwa na wanawake ambao wanashabikia vile vilabu vya bara. Kwa hiyo na wale nao wanawazonga, mwisho wa siku wanawatoa kwenye mchezo, wanawatoa kwenye reli, kiasi kwamba mchezaji akiingia kwenye masuala yale, performance yake haiwezi kuwa nzuri katika uwezo ambao aliutegemea kama alivyokuwa mwanzo, na wala hauwezi kupanda. Performance inashuka na mwisho wa siku mchezaji anaishia. Ya kupeleka watoto wetu, tunavyoona kuna ofa zimekuja za watoto wetu, viongozi ambao wanasimamia wale watoto wawape maelezo sahihi na nasaha namna ya kuishi ili waishi kwenye ule mpira wao, waishi wacheze mpira wao. Lakini wengi wakisha kufika bara ndo wamefika bara wanajisahau, mwisho wa siku wanafeli na kurudi nyumbani.